Habari yako mtazamaji, na leo hii tumekuandalia mambo mengi ambapo mgeni wangu atakuelezea vya kutosha. Bila shaka utafaidika na kuburudika kupitia yeye. Mtangazaji wako ni mimi Mariam Khair. Karibu sana. Kwa faida ya mtazamaji, jina lako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Sheria Isa Hamisi Shifta.
Bi Sheria, kwa ufupi tuelezee maisha yako ya nyuma ilivyokuwa mpaka kufikia katika kujiunga na kikundi cha Tausi Musical Club.
Mimi maisha yangu nafikiri nianze kwamba nilipoanza mambo ya tarabu ya muziki.
Ndio.
Tarabu nilianzia kwenye vikundi vidogo vidogo hivi. Nilikuwa kwenye Nurul Uyuni, alafu tena nikaingia kwenye Navy. Basi baada ya kutoka Navy tena nikakaa nikaja zangu Twinkling Star.
Ndio. Bi Sharia, ni nini hasa kilichokusukuma mpaka kufikia katika hii klabu ambayo upo nayo sasa?
Kimenisukuma kuja hapa kwa sababu nilitaka nijiendeleze. Kwa sababu vile vikundi vidogo vidogo unajua alikuwa tunaimba tu nyimbo zozote hivi na hivi. Lakini sasa nikaona madhali mwenyewe kidogo na uwezo ule wa kuimba, ndio nikaja zangu Tausi Women Taarab, au siku hizo ilikuwa Twinkling Star, na hapa palikuwa pana magwiji sasa wa tarabu, watungaji, wafundishaji. Kwa hivyo nilipokuja hapa nashukuru nimepokelewa na Bi Mariam. Bi Mariam akaanza kutufundisha na mwalimu wetu Profesa Mohamed Ilyas akaanza kutufundisha kuimba. Nafikiri mimi zamani nikiimba tu hivi hivi, lakini Bi Mariam hapa ndo alinifunza sasa kuimba. Alikuwa akiniambia namna kuvuta pumzi, ilikuwa sijui mimi kabla wewe unatakiwa uvute pumzi ndio uanze kutoa sauti yako.
Labda sauti hiyo ya ngapi?
Yeye ndo akawa ananifundisha mpaka nikafikia hapa nilipofikia.
Bila shaka juhudi na shukurani za dhati apelekewe Bi Mariam ambaye amekufikisha hapa ulipo.
Na Bi Mariam Hamdani, Bi Mariam Hamed Hamdani.
Ndio, Bi Mariam Hamdani. Bi Sharia, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika vikundi vidogo vidogo mpaka kufikia katika klabu hii ya Tausi?
Changamoto ndogo ndogo zinakuwepo, unajua wanawake mkiwa pamoja, na vile vilikuwa vikundi vya wanawake watupu.
Ndio.
Kwa hivyo mambo madogo madogo yanatokea tu, lakini si makubwa ya kuniathiri manake. Wala si kama ndo ilinifanya sababu nikasema labda nione kama kuna matatizo. Hamna matatizo yote ilikuwa, isipokuwa ilikuwa nataka nijiendeleze tu, ndio nikafika hapa.
Ndio. Tumeona wigo ambao unaigwa sasa hivi na zamani, kwa maana tunazungumzia nyakati zilizopita na nyakati za sasa. Tumeona kwamba watu sasa hivi nyimbo nyingi wanazifoji, kwa maana wana zi remix zile, tunajua, tunaelewa, wanazi remix kiasi ambacho nyinyi wenyewe ambao mmetunga mnakuwa mnakerekwa na hili.
Ndio.
Nini ujumbe wako kwa hawa ambao wanazichukua hizi nyimbo na kuzifoji?
Mimi ujumbe wangu niliwaambia waache. Ikiwa kama wanataka kuiga basi waige vile kilivyokuwa. Lakini sio kwamba wao wanachukua nyimbo alafu baadaye wanaipiga wanavyotaka, wanatia sijui ngoma chini, sijui ngoma juu. Hiyo ni uharibifu wa nyimbo.
Bi Sharia, bila shaka katika kutafuta ama katika kufanya kazi kuna hizo changamoto, faida na mafanikio. Ni mafanikio gani umepata ambapo tangu ufike katika Tausi Club Music?
Nashukuru nimepata mafanikio makubwa sana. Mafanikio nimepata makubwa sana. Kwanza mafanikio makubwa ni mfunuo wa macho kuona nje.
Ndio.
Hapa ndo kikundi changu cha mwanzo kuanza kunipa safari. Kwa hivyo nilisafiri sana. Tulianza safari za fikiri Umoja wa Mataifa, Nairobi. Tukatoka hapo tukaenda Bagamoyo, tunaimba, tukaenda Japan, tukaenda na Japani. Haya, tumerudi Japani. Maana mwingi tumekwenda Ujerumani.
Ndio.
Na Ujerumani mara mbili nimekwenda kwa hapa.
Ndio, ni nyimbo ngapi ambazo umeimba Bi Sharia?
Kwa hapa nyimbo nyingi tunaona. Kuna nyimbo Usiwamia Utesi, ndo kama hizo. Kuna nyimbo Bahari, ndio Baharini kuna mambo. Kuna nyimbo nakumbuka hata wale waliodhani ni mzaha ndio kuimba, alafu baadaye akaja kaimba mgeni wetu, tulimwalika mgeni akaja kuimba.
Ndio.
Nyimbo nyingi tu takriban nimeimba.
Bi Sharia, bila shaka pia tumepata faida na mtazamaji pia amepata faida ya kwamba kumbe katika Tausi Musical Club kuna mambo mengi ambayo yanafanyika na magwiji ambao wanafundisha bila shaka ni wazuri zaidi, kiasi ambacho hata mtazamaji ambaye unaniangalia wewe popote ulipo unaweza ukaja kujiunga hapa.
Naam. Sana. Kabisa.
Harudishwi mtu mwenye nia yake anaweza Akajiunga na ndio.
Arudishwe mtu. Akafanikiwa. Na hapa ninaweza kusema kama chuo, kwa sababu si hufundishwi kuimba tu, hata kupiga music unafundishwa.
Ndio. Ndio.
Takriban wengi vijana wetu wanakuja hapa kuimba na wanapiga na music.
Bisharia, unaweza kunipa kionjo kidogo niburudike nafsi yangu?
Na usivamie utesi, baharini kuna mambo, utakumbana na kusi, wimbi likupige kumbo. Ukikawia kukisi, uzame wewe na chombo. Ukikawia kukisi, uzame wewe na chombo. Usicheze bahari, bado hujawa mvuvi. Jihadhari na hatari, bora katande uduvi. Jihadhari na hatari, bora katande uduvi.
Bisharia, asante. Bila shaka ni mashairi ambayo yana ujumbe ndani yake, tofauti na muziki wa sasa ambao unaimbwa directly, lakini hapo zamani ilikuwa ukificha ficha.
Kabisa.
Mimi ukiniuliza hapo sasa hivi, ndio nakwambia, ukiniuliza hapo nimemaanisha nini hata sielewi.
Na umejificha sana, kuna mafumbo ndani yake sana.
Lakini Bi Sharifa, nyimbo ni nzuri. Umeimba wapi nyimbo hii?
Hii nyimbo niliimba kwenye Twinkling Star.
Ambapo mwanzo ilikuwa ikiitwa hivyo ama?
Ndio hiyo Twinkling Star. Sasa nyimbo hii ya Usivamie Utesi niliimba Japani. Tulikwenda Japani nafikiri mwaka kama 92 kama sikosei.
Ndio.
Tulienda Japani na grupu tu nzima ya Twinkling Star. Kwa hiyo niliimba nyimbo hiyo, nikabahatika nikaimba nyimbo ya Kijapani.
Ndio, nimeisikia. Uko vizuri Bisharia. Jina limeendana na mwenyewe. Mtazamaji, bila shaka umefaidika vya kutosha kwa maelezo yake, lakini na ushairi hapa ambao umeimbwa. Mimi mwenyewe nimeburudika. Ijapokuwa una mafumbo ndani yake, ukiwa mwelewa unaelewa. Hivyo basi vyovyote vile itakavyokuwa, tukubali Bisharia anajua. Sharia, unaweza ukatuimbia kidogo nyimbo ya Kijapani ambayo uliimba wakati huo ulikokuwa huko?
Kidogo naweza.
Ehe.
Konnichiwa ankacha yanata no inoe. Konnichiwa ankacha anata no imaire. Sonati sanate sabura na itomi. Ashike mashike watashi ga mamayo.
Mashite watashi ga mamayo. Konnichiwa kachan anata no inochi. Konnichiwa kachan anata no mirai ni kono shiawase ga papa no nozomi yo. Hajime mashite watashi ga mamayo.
Jamani, Bisharia atanilaza hapa nilipo wakati nipo studio na natakiwa nifanye kazi vizuri zaidi, lakini Bisharia, naweza kusema hiki kipaji ulizaliwa nacho ama ulijifunza? Mimi sikubali kama ulijifunza, ila ulizaliwa nacho. Bisharia, bila shaka ulipoenda huko Japani na kuimba wimbo huo wengi walifurahia.
Mimi
Lakini vipi uwepo wa sehemu ile ambayo ulikuwepo na uwepo wa huko ambapo tunajua wazawa wengi wa vijana sisi tunabeza sana mziki wa zamani kwa kusema kwamba umeshapitwa na wakati. Nini ujumbe wako pia kwa vijana ambao ni kama sisi ambao tunabeza sana music ya zamani ama vitu vya zamani kwa nyakati zilizopita na za sasa?
kwa sababu wanabezi sana, kwa sababu music ya zamani ina mafundisho ndani yake, ina maelezo, ina kama ulivyosema kwamba ina mafumbo, lakini yale mafumbo yake yanakuwa ya maana.
Ndio.
Yana maana sana kwa watazamaji au kwa watu kizazi chetu cha sasa hivi. Wanapenda, na mimi napenda, wanapenda nyimbo za zamani, lakini saa kidogo nakasirika vile wanavyoziharibu
Ndio. Bisharia, uliniambia kwamba umefundishwa vinanda.
kabisa.
Vinanda vipo aina nyingi, labda umefundishwa vinanda aina gani na gani, lakini pia unaweza ukanipigia kwa faida ya mtazamaji.
Sawa, nilipokuwa Twinkling Star nilifundishwa double bass, nikafundishwa na ngoma ambaye alikuwa siku hizo Chanichi.
Akanifundisha kupiga ngoma. Lakini vile vile nilipokuja nikaingia Tausi nikaanza kupiga dumbak.
Dumba kina nyimbo zake na dumba kina, unaweza ukaimba huku ukapiga ama ukapiga tu.
غني لي شوية شوية، غني لي وغدا إلي، غني لي شوية شوية، خلي لي وغدا إلي، خلي لي أقول ألخا وتسمعي لا خص معي وترف لي لا هلا غسان النرجي مالي ياسمين وصافي طهربا طويلي فوايطي شوي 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 غني لي غني وخذ إلي.
Asante sana kwa kutuburudisha Bi Sharia. Kwa hakika Sharia Isa ipo naweza kusema kama ningekuwa ni mimi ningejivunia sana wakati wako. Nyakati hizo zilikuwa ni pambe kabisa, maneno ya sasa hivi tunaweza tukasema hivyo.
Naam.
Aha, Bi Sharia, una lolote la kuongezea katika hili?
La music
Ndiyo, ni nini tofauti ya Twinkling na Tausi?
tofauti ipo kwa sababu Twinkling zamani ilikuwa walimu vile vile wazuri, alafu tena ndio unapata kama kujifundisha vinanda na kila kitu. Lakini kwa sasa hivi mimi nasema najivunia sana na Tausi Women Taarab kwa sababu ndio ilinifikisha mbali sana
Ndiyo.
sana sana sana, kuhusu uimbaji, kuhusu upigaji, kuhusu mimi nasema hata kuna mambo mengine siwezi kuyasema nilikuwa nikiyafanya ambayo si mazuri, lakini kufika hapa nimeacha.
Ndiyo, Bi Tausi.
Kwa nasaha za Bi Mariam akinasihi sana, akiniambia ukitaka kuimba ufanye hivi, uwe hivi. Kwa hivyo nimepokea ile maelezo yake na nahisi nimefanikiwa, nimefika pakubwa kabisa, nimepiga hatua
Na mtazamaji popote pale ulipo, nikupe ujumbe mmoja kutoka kwangu. Ukitaka kufanikiwa siku zote kubali kukosolewa. Ukikubali kukosolewa utafika mbali na ndoto zako zitafika mahali ambapo wewe mwenyewe unataka. Usiwe wewe na ile nafsi ya mimi mimi na ukakataa kukosolewa. Ukikubali tu kukosolewa, yani kitendo cha kukubali kukosolewa, basi wewe umefika mbali.
kabisa.
Bi Sharia, tunaweza kuendelea na kipindi chetu ikiwa katika studio hizi za Tausi. Bi Sharia, tuliwahi kusikia kwamba uliigiza katika filamu. Hem, tupe story kidogo.
Na mliigiza katika filamu kwenye kikundi hichi cha Tausi Women Taarab niliigiza filamu inaitwa Muhali.
Filamu gani, mwaka gani? Ndio.
Hiyo filamu ikielezea jinsi ya malezi ya zamani na sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nilicheza kama mama
Wewe ulicheza kama mama wa kizamani ama wa sasa?
wa kizamani.
Ndio.
Mama wa kizamani.
Ilifundisha nini hii filamu zaidi ya ukiacha malezi ya zamani na ya sasa?
Ilifundisha mengi tu, ilifundisha namna ya kuwa kijana kama bado mtoto mdogo, tuseme kama umri wako mdogo, lakini ukaja ukapewa mume mtu mzima sana, na mume yule basi vile vile je utu uzima wake akawa na wake watatu nyuma huko, wewe ndo ukapachuka pale pale wanne.
Ndio.
Hii kidogo ilikuwa si
Tunaweza watoto wa sasa hivi tunasema tunaenda kukaida.
na na mengi hupati kwa sababu hupati kufurahi
Ndio, kwa sababu yeye amesha kufikia ule umri ambao kidogo, japokuwa ng'ombe hazeeki maini, lakini mengi unayakosa kama kijana mtoto.
sana na
Ndio. Lakini pia tunasema kwamba ni nusra, ni nusu ya dini. Kwa hiyo sio shida, ama ndo utakosa yale mambo yetu mengi ambayo tunaweza tukani.
si shida, lakini sasa kwa mtoto mdogo kijana kumpa mtu mzima mambo mengi yani ya muhimu hawezi kuyapata, na hiyo inachangia atoke nje ya ndoa yake. Unaona, inachangia sana atoke nje ya nyumba yake.
Kwa hiyo tunaona kwamba sababu ndio.
Lakini vile vile kuna kama watoto wetu wadogo wadogo, lazima sasa hivi tuwa kontroli au tuwadhibiti ili wasiweze kutumiliwa nje, kwa sababu kama hivyo mtoto mdogo kaolewa na mtu mzima sana, Lakini pengine yeye nje ana maneno watu kishikaji chake.
Ndio. Anamtoa.
Sasa atamchukua mtoto wa jirani mdogo, atamtumilia kupeleka zile salamu, atampa shilingi 100, ishika, nenda kamwambia ningoje kichochoroni, na yule atampa shilingi 100, mwambie kesho tutaonana. Sasa hii pia
Mtazamaji, ni funzo hilo pia ambalo lilichezwa mwaka huo na Bisharia ili kupitisha ujumbe wake, lakini pia inatufunza sisi pia vijana ambao ni ukweli aliyoongea, kwa sababu wakati mwingine ama wakati fulani unahisi kwamba si nimeolewa na mtu mzima bwana, acha nitafute kishikaji changu huko ambacho huyu mtu mzima muda wote anaenda zake anakufa. Kwa hiyo acha tu nipate mtu wangu huko ambaye tunaweza tukajenga maisha baadaye. Bila shaka ukiamua kukaa na mtu mmoja, amua awe huyo huyo tena mpaka Mungu atakapo watenganisha, lakini sio kufanya hivyo kwanza kwa ajili ya afya yako, lakini pia kwa ajili ya Mungu wako. Bisharia. Bisharia, bila shaka una kazi yako hii ambayo ni kutoka Tausi Club, Tausi Musical Club. Labda una vikundi vingine ambavyo unajihusisha navyo ama upo navyo?
kikundi kipo najihusisha nacho, kikundi cha Nadia Ikhwan Safa, yani ndugu wapendanao.
Ndio.
Hicho vile vile ni msanii naimba. Lakini vile vile ni mpenzi sana wa ngoma asili ya unyago.
Unyago ni nini?
Unyago, lele mama. Unajua lele mama?
Zote nyimbo ni si ndio maana nakuuliza unyago ni nini?
Sio nyimbo hiyo, ni michezo. Hiyo ni michezo hapa yote Tausi tulifanya. Na kwa juhudi zake Bi Mariam tumecheza lele mama hapa, tumecheza unyago, lakini hata hivyo sasa hivi yumo katika mbio za kuimarisha unyago kwa sababu umepotea, haupo sasa hivi. Kwa hivyo Bi Mariam yumo mbio katika kufanya jitihada ili unyago ufufuke uje juu.
Unyago ni kwa ajili ya watu wazima tu, vijana na vijana pia.
Unyago kwa watu wazima, hata vijana, kwa sababu unyago unapigwa hata maharusini. Kwa hivyo usifikiri kama harusini anakwenda kizetu, hata kijana si yumo anaingia anacheza.
Ndio, lakini
Hasa shughuli zetu za kizamani. Siku hizi naona watu ndio muondosha wanapiga sijui marusha roho, lakini zamani harusi, hasa harusi, basi unyago unapigwa. Bi harusi akienda kukoshwa anapigwa unyago. Sasa hivi harusi aenda kukoshwa sijui kwa kidumbaki, utasikia kikiding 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 kikiding, akaenda naye. Lakini zamani kwa unyago,
ni somo jingine hilo ambalo unanipatia Bisharia siku hii ya leo. Bila shaka basi nitakuita kabisa uje unipe hilo funzo. Au pia tunaweza tukawa kwa faida ya watazamaji, tunaweza pia siku hiyo tukaiandaa ukaja kutufundisha zaidi.
karibu, hamna shaka, hamna shaka. Hapa utakuwepo tu unyago hapa na utapigwa.
Bisharia, kwa tunaenda ukingoni na kipindi chetu, labda una ushauri gani, ujumbe na mambo mbalimbali katika jamii ambayo nyakati za zamani na nyakati za sasa ni tofauti?
Ujumbe wangu mie kwa vijana, tuendeleze kufanya mambo ya asilia. Hata hizi harusi zetu turejeshe, hebu tulivyokuwa nyuma. Harusi kama tuseme siku ya akidi, watu wanapiga lele mama, watu wanacheza bomu, kama hivyo.
Bisharia, unanipa mafunzo ambayo hata siyajui. Au wakati wangu haujafika.
Ndio harusi za kiasili, ndio harusi za kiasili. Bi harusi anaonyeshwa sasa, anatolewa kwenye lele mama.
Lele mama ni nini?
Lele mama kuna ngoma inachezwa, mnakaa kwenye bao hivi mnacheza.
Nitakuja siku nyingine Bisharia inshallah.
Na nyimbo zake chungu mzima tele. Sasa ule unyago ukishakolea tena hapo utashakolea, basi wana nyimbo wenyewe wanaimba. Mlituambia walevi wenyewe tumesikia, mlituambia walevi wenyewe tumesikia, ulevi hauji bure ila uwe na rupia.
Ndio ile kombo we kombo kanipe mapesa yangu, ndio.
Kanipe mapesa yangu omboe. Ona mambo hayo.
Sawa sawa,
Sasa bi harusi anatolewa na veli kaveshwa, anaonyeshwa kwa lele mama au kwa bomu.
ndio. Yani natamani kama ningekuwepo nyakati za zamani. Nyakati za zamani kulikuwa kuna mambo mazuri na mengi.
Sana mazuri sana. Kwanza ilikuwa kuzuri sana, hakuna woga, uogopi, unatembea unavyotaka, hakuna kubakwa, hakuna kunyang'anywa, hakuna kupigwa, hakuna chochote.
Tunaendelea.
Lakini sasa hivi hatari tupu. Mimi sasa hivi fika saa 2 ndani mwangu sitoki tena kama sina shughuli maalum. Ujumbe wangu kwa vijana wa sasa hivi, wafuate mambo ya kizamani, warejeshe, bado anarejea na watu bado wapo wa kuwaelimisha yale mambo ya kizamani kama wanataka.
Ndio.
Sasa wengerudi huko, Tukaendelea na mambo yetu mazuri, haidhuru na haya yao na wenayo ya kisasa, lakini sana yale tukichanganya, mbona itoka mambo mazuri. Kwa hiyo mimi nawanasihi sana vijana wa leo wafate mkondo huo, waterejeshe mambo ya kizamani, twende tuwe na nidhamu zetu, tuje kuheshimu watu wazima, tuheshimu wale walimu waliotufundisha, kwa sababu sasa hivi ndo vijana wa sasa hivi wengi, atakuja hapa atafundishwa music, atafundishwa kuimba.
Ndio.
Bi Mariam anaacha muda wake, anamshikisha toka chini mpaka anajua.
Ndio.
Akishajua basi sasa anakuwa na mdomo.
Bila shaka
Akishapiga kikundi cha nje tu anasema mimi najua kupiga bwana, amepiga hata hataji sasa kama kafundishwa humu ndani.
watu
Hasemi kabisa.
Bi Sharia, tukiachana na studio zetu, tukiachana na hiki kikundi chetu, bila shaka pia mkono wa serikali upo.
Naam kabisa.
Una ushauri gani na ujumbe ama maoni gani kwa serikali?
Changamoto kwa serikali ni moja. Mfano kama sisi Tausi tulialikwa hapa, tulipata mwaliko wa kwenda nje Arabuni, na tukienda serikalini kama kawaida, kama sheria, lakini walitukatalia. Maana tunasema wamekataa kwa sababu tulikwenda tuliomba na mabarua yapelekwa, Bi Mariam kajitahidi kwenda huku na huku, lakini hawajatufanyia msaada huo, walikataa kabisa tusiende. Na ile tungekwenda kule ilikuwa kwa faida yao wenyewe Zanzibari au faida ya serikali, kwa sababu kule walikuwa wanataka tukaanzishe kikundi, japo kiko kikundi kule cha Kabusi kikubwa cha wanawake, lakini walikuwa wanataka vikundi vya nje vidogo vidogo nao wainue vile vikundi waunde kama sisi.
Ndio. Wainue.
Lakini ndo bahati mbaya, au tusema kwa makusudi, mimi nasema bahati mbaya, hawakutaka twende.
Sasa ni nini wito wako?
Wito wangu kwa serikali, watusaidie tunapopeleka maombi au tunapoalikwa mialiko nje, basi watupe fursa twende, sio watubanie wakatae, watupe fursa twende, kwa sababu kule tunakwenda kuwakilisha Zanzibar au tunawakilisha serikali ya Zanzibar au ya Tanzania.
Sawa sawa. Mtazamaji, bila shaka umefaidika na mengi kutoka kwa Bi Sharia katika studio zetu za Tausi. Na huyu Bi Sharia anatoka katika kikundi cha Tausi Music Club. Umefaidika vya kutosha kuanzia mwanzo hadi sasa tunaelekea kufunga kipindi chetu. Mtangazaji wako nilikuwa mimi Mariam Khairi. Maoni, ushauri, ujumbe, lakini pia changamoto ambazo zimeelezewa unaweza ukazielewa, lakini pia kwa msaada. Msaada sio pesa tu, msaada ni kitu chochote, hata maneno au moyo wenye kujali. Unaweza ukatoa neno lako likasikilizwa. Tunaye hapa Bi Mariam Hamdani ambaye atakusikiliza na kuchukua ushauri wako kama unafaa na kuutendea kazi. Mtazamaji, katika studio za Tausi leo hii hatuna tena la ziada na kuacha na kigongo kifuatacho. Hadi wakati mwingine, masalam.